Mambo vipi? Welcome again, na hii ni episode 5. Katika episode 5 niliweza kuwatonya tu kuhusiana na major currencies. Sasa kama kwenye technical analysis unatakiwa kufahamu kuhusu major currencies, kwenye fundamental analysis unatakiwa kufahamu kuhusu zile major central banks. Okay, so zile major currencies kila moja ina major central bank. This is very very important. Tumetoka kuangalia laws, kazi za central banks ni nini, na tumeweza kuzidiscuss kwa undani ndani sana. Naomba twende tukaziangalie hizi major central banks ambazo ndizo zinasimamia zile major currencies. Okay. So ya kwanza kabisa ni Marekani, tunaita US Federal Reserve, kifupi chake ni Fed. Kwa hiyo ukisikia Fed governor wanamaanisha governor wa benki kuu ya Marekani. Okay, that means hawa jamaa wana kazi ya kustabilize currency inayojulikana kama USD, United States Dollar. The second ni European Central Bank, ECB. So ukiona ECB governor speaks, that means ni muhimu kufahamu kwamba wenzetu wa Ulaya wao walikuja wakakaa wakakubaliana, wakaja na currency yao moja, yani kama Afrika tuwe na currency yetu moja, alafu wakaja wakawa na central bank yao moja. Ulaya ni moja ya bara ambalo lina muunganiko mzuri sana. These guys wana, yani nchi moja ikisema hivi nyingine inasema vile vile, tofauti tofauti sana. Okay? Tofauti tofauti sana na nchi zetu za Afrika. Huku kwetu kidogo ni shida, huku kwetu kidogo ni changamoto. So Ulaya walikuja wakakaa wakakubaliana, sawa. Na katika ECB almost ni nchi 19, sawa, wote wanafanya kazi na ECB, sawa. So these guys wana website yao ambayo tutaiangalia huko mbele pia. So website yao ni www.ecb.europa.eu alafu slash. Okay? Ni muhimu sana, ni muhimu sana kufahamu hizi central banks na website zao pia. Tutaangalia hapo mbele website zao, lakini nimeshakwambia ukitaka kuangalia website kwa mfano ya US Federal Reserve unaweza tu kaandika Fed. Ukiandika Fed watakuletea website yao pale ya Federal Reserve. Utaandika ECB utaletewa website yao, ni very simple. Lakini pia Uingereza kama Uingereza I think imeshajitoa Ulaya. Sijajua kama huo mswada umeshapitishwa na ikawa sheria. Lakini Bank of England ambao kifupi chake ni BOE. Remember ukienda kule kwenye Forex Factory utakuwa unakutana na vifupisho vya haya majina ya bank. Kwa hiyo ukiona BOE maana yake hii ni Bank of England na ina affect GBP. Okay? Kuna Bank of Japan ambayo ni BOJ, that means hii ina affect Japanese yen ambayo ni JPY. Japanese yen inakuwa affected, maana yake hii bank kazi yake ni ku make sure iko hiyo I mean hiyo currency iko stable. Okay? Iko very very stable. Hicho ni kitu cha msingi sana unatakiwa ukijue. Okay? So ukishajua currency fulani ipo chini ya benki fulani, ni rahisi wewe kwenda na kuangalia. Okay? Sasa hizi benki zote zina ma president. Hizi benki zote zina ma president. Nadhani president wa ECB mpaka sasa hivi ni mama mzee fulani hivi anaitwa Lagarde. Okay, Christine Lagarde. Okay? Tangu 2019 mpaka leo I think bado yupo kwenye madaraka. Ni muhimu sana kufahamu hilo. Kuna ma president kila sehemu, sawa? Yeah. Lakini upande wa Bank of England jamaa anaitwa Andrew Bailey. Andrew Bailey ndo mtu ambaye mpaka leo yeye ndo governor, okay? Yeye ndo governor wa huko. Lakini governor wa bank, president, I mean president wa bank kuu ya Japan anajulikana kama Haruhiko Kuroda. Okay? Ni kama Kiswahili tu, Haruhiko Kiroda. Huyu ni mzee mzee kidogo hivi, tangu mwaka 1944. Ni moja ya watu ambao ni watabe sana. Okay? Sawa. So kila sehemu kuna president wake na kuna au governor, na these guys ukiwasoma vizuri utaelewa. Kuna Swiss National Bank ambao ni CNB, kuna Reserve Bank of Australia, kuna Reserve Bank of New Zealand, alafu kuna Bank of Canada. So ni muhimu muhimu sana kufahamu hiyo. So tutaingia deep katika next episode na let's end here. Asante kwa kunisikiliza. Next.